Alichukua mchanga, anasema pastor, niombee, ninaenda kupanda. Amen. Na shamba naenda kufanya nini? Kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Na akachukua mchanga. Alipochukua mchanga akarusha mwenyewe, akasikia kumewaka moto, akasema kwamba songa songa, ninatamani usonge mpaka umiliki hiyo shamba kwa jina la Yesu Kristo. Usonge mpaka umiliki. Usonge mpaka umiliki hiyo shamba yako ni yako leo, ni yako leo, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ulipeleka mtoto wako shuleni, baadaye akageuza kitu kingine. Alikuwa anachukua namba nzuri, baadaye akageuza kitu kingine. Ninasema hiyo jela mtoto wako anatolewa kule kwa hiyo jela. Anatolewa haraka kwa jina la Yesu Kristo. Waliosikia masomo yake wanaachilia, wanaweka chini, naomba wasarende, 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 wasarende. Mchawi wako asarende, asarende. Bwana Yesu asifiwe. Hautakaa na kifafa kwa boma yako, hautakaa na hiyo umasikini. Umasikini ni roho. Ninatoa roho ya umasikini na kupa ufanisi na utajiri kwa jina la Yesu.